Kitabu cha Tito 1 mstari wake wa pili. Tumeuona? Kitabu cha Tito mstari wake wa ngapi? Wa pili. Amina. Mstari wake wa ngapi? Wa pili. Katika tumaini la uzima wa milele, si ndio? Ambao Mungu asiyeweza kusema uongo alituahidi tangu milele. Katika tumaini la uzima wa milele, maneno yametunzwa ya Mungu Lusia, ambao Mungu asiyeweza kusema uongo alituahidi milele. Tuna uzima wa milele. Mungu aliyetuahidi hawezi kusema uongo. Kwa hiyo hapa tulipo, kama tutatembea naye vizuri, ni kweli ndivyo ilivyo, tunao uzima wa milele. Na uzima wa milele ndiye Kristo mwenyewe. Ukimjua Kristo umebeba uzima wa milele. Leo hii Kristo yuko ndani ya mtumishi wa Mungu Lusia, maana maandiko yanasema nitakaa ndani yao. Tunaona amekaa ndani ya Lusia, ametubebea uzima mimi na wewe wa milele. Kwa hiyo amini ya kwamba tunao uzima wa milele. Haleluya. Bwana Elikimu, Mungu aliye ndani ya Lusia ndiye Kristo. Yeye ndiye uzima wa milele na ndiye aliyetuahidia kwamba anaenda kutuandalia. Kwa hiyo amini kabisa ya kwamba yeye sio mwanadamu hata akudanganye. Ni kweli uzima wa milele tunao na tutaenda kuingia kama tutafanya mapenzi yake Mungu wa Lusia. Kama tutashindwa kuingia, wakati ni mimi na wewe ndio waongo, lakini Mungu ni kweli na amini. Haleluya. Maandiko yanatueleza Mungu asiyesema uongo. Mungu sio mwongo. Akisema ni ndio. Beba hiyo imani ya kwamba Mungu sio mwongo. Hata kama katika wokovu wako watakushambulia, usiangalie mashambulizi. Amini ya kwamba Mungu sio mwongo. Kama amekuandikia uzima wa milele ni ndio. Mungu sio mwongo. Aliyetutokea akiwa ndani ya Lusia, yeye ni amina na ndio. Alipotokea usiku akamwambia Lusia, nimekuchagua uwe mtumishi wangu. Neno lake limekuwa Mashaka na Mungu anayemtumikia anamtolea na sadaka. Mungu asifiwe. Mungu anayemtumikia mahali hapa ni amini. Ni kweli, hata shida zako amezisikia, ila anakusubiria ni wewe uimarike kiroho, kwa sababu hawezi akakupa mali wakati wewe ni mchanga huko moyoni.
Amina.
Wakati wewe una mashaka, zitakapotokea yamkini ukasema ni baba au ni mama, wakati mbingu zilisimama zenyewe zinasubiri ukue, uwe na lugha ya akili. Haleluya. Mungu atukuzwe. Tumeona maandiko yanasema yeye ni Mungu asiyesema uongo. Haleluya. Tuangalie kitu kingine. Imani hii ya kuamini kuwa Mungu sio mwongo haiwezi kuaibisha. Imani hii ya kuamini kuwa Mungu sio mwongo haiwezi kufanya nini? Kuaibisha. Pointi. Imani hii ya kuamini moyoni mwako kwamba Mungu sio mwongo haiaibishi. Haiaibishi. Sijui mimi wewe umeamini imani ipi, lakini nakushauri Mungu alusia ni amina na kweli, muamini moyoni mwako, hawezi kukuaibisha. Mungu alusia asifiwe. Imani hii ya kuamini kuwa Mungu sio mwongo haiwezi kukuaibisha wewe mlokole. Walokole wengi wameaibika kwa sababu hawana imani hii. Wanamfananisha Mungu na wanadamu, anamfananisha Mungu na mama yake, anamfananisha Mungu na kina mjomba na kina shangazi. Hapana, Mungu ni msemaji wa mwisho katika maisha yako. Mungu ni msemaji wa mwisho katika tabu zako. Wanaweza ndugu zako wakaongea mengi sana, lakini muamini Mungu ni msemaji wa mwisho. Haleluya. Mungu asifiwe. Hata katika ndoa yako watu wana maneno mengi, ndugu zako wana maneno mengi, rafiki zako wana maneno mengi, lakini yuko msemaji wa mwisho ni mkweli, anaitwa Mungu Alusia. Yeye akisema lazima ushinde. Haleluya. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza. Tuiangalie hiyo imani inatuelekeza nini? Imani hii haiwezi kuaibisha. Tumeiona akina mtumishi Lusia tulivyoiamini ya kwamba Mungu ni ndio, Mungu ni si mwanadamu. Hapana, haijatuaibisha. Hapana, hapana, haijatuaibisha. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza mmoja tu. Tumeiona hii imani wakina mtumishi Lusia. Hakika ni imani ya kweli, ni imani yenye ushindi. Imani hii haiaibishi. Sijui mwenzangu imani yako inasemaje? Mimi imani yangu inasema Mungu ni ndio na amekuwa ndio kweli. Wewe unayekuwa na mashaka mashaka na Mungu umepotea njia. Mungu sio kuwekewa mashaka mashaka. Maandiko yametunzwa hivi ya Mungu Alusia, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Amina. Hao wanaoitumainia hiyo imani ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Mungu Alusia asifiwe. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika wakaa milele. Kumtumainia Mungu ambaye ni wa kweli, tumemwona akiwa ndani ya Lusia, utakaa milele, hautatikisika na chochote wewe. Magonjwa hayawezi kukutikisika, ndugu zako hawawezi kukutikisa, marafiki zako hawawezi kukutikisa ukamwacha Mungu. Imani hii ya kuamini Mungu ni kweli, haiwezi kukutikisa. Haleluya. Ambao hautatikisika wakaa milele. Huo mlima ni mimi na wewe. Tukimtumainia Mungu Alusia, hatutatikisika milele, tutakaa milele. Wanaomtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni. Kwa lugha nyingine, ukimtumainia Amina. Mstari wa ngapi? Wa pili. Katika tumaini la uzima wa milele, si ndio? Ambao Mungu asiyeweza kusema uongo alituahidi tangu milele. Katika tumaini la uzima wa milele, maneno yametunzwa ya Mungu wa Lusia, ambao Mungu asiyeweza kusema uongo alituahidi milele. Tuna uzima wa milele. Mungu aliyetuahidi hawezi kusema uongo. Kwa hiyo hapa tulipo, kama tutatembea naye vizuri, ni kweli ndivyo ilivyo, tunao uzima wa milele. Na uzima wa milele ndiye Kristo mwenyewe. Ukimjua Kristo umebeba uzima wa milele. Leo hii Kristo yuko ndani ya mtumishi wa Mungu Lusia, maana maandiko yanasema nitakaa ndani yao. Tunaona amekaa ndani ya Lusia, ametubebea uzima mimi na wewe wa milele. Kwa hiyo amini ya kwamba tunao uzima wa milele. Haleluya! Bwana Elikimu, Mungu aliye ndani ya Lusia ndiye Kristo. Yeye ndiye uzima wa milele na ndiye aliyetuahidia kwamba anaenda kutuandalia. Kwa hiyo amini kabisa ya kwamba yeye sio mwanadamu hata akudanganye. Ni kweli uzima wa milele tunao na tutaenda kuingia kama tutafanya mapenzi yake Mungu wa Lusia. Kama tutashindwa kuingia, wakati ni mimi na wewe ndio waongo, lakini Mungu ni kweli na amina. Haleluya. Maandiko yanatueleza Mungu asiyesema uongo. Mungu sio mwongo. Akisema ni ndio. Beba hiyo imani ya kwamba Mungu sio mwongo. Hata kama katika wokovu wako watakushambulia, usiangalie mashambulizi. Amini ya kwamba Mungu sio mwongo. Kama amekuandikia uzima wa milele ni ndio. Mungu sio mwongo. Aliyetutokea akiwa ndani ya Lusia, yeye ni amina na ndio. Alipotokea usiku akamwambia Lusia, nimekuchagua uwe mtumishi wangu. Neno lake limekuwa ndio. Yeye sio mwanadamu atasema uongo, na hanaga upinzani na mtu yeyote. Yeye akisema amesema. Wakati anamchagua Lusia ulikuwa usiku wa manane, wanadamu wameinuka kupinga, imeshindikana kwa sababu yeye ni kweli na amina. Haleluya. Maandiko yanasema Mungu asiyesema uongo. Beba hiyo imani moyoni mwako ndugu yangu. Umekwama vitu vingi kwa sababu una mashaka na Mungu. Mungu hashakiwi ndugu yangu. Mungu ni amina na kweli. Shida iko kwetu sisi. Mungu hakutaka walokole watie huruma. Mpango wa Mungu tangia zamani aliweka kwenye bustani inayopendeza ni kwamba walokole wawe na maisha mazuri. Hiyo ndio kweli ya Mungu. Lakini kwa sababu ya mashaka yako, kwa sababu ya kutokuamini, ndio maana uko hivyo ulivyo. Haleluya. Mungu ni kweli na amina. Haleluya. Tunamwona kwa Lusia, yeye ni ndio na amina. Na kwako yuko njiani anajithibitisha ya kwamba maneno ya watu yanainuka kukupinga, lakini moyoni mwako niamini mimi ni amina na kweli. Hapo ulipo wewe ni neno la Mungu wa Lusia. Neno lake haliwezi kupita bila kutimiza makusudi yake. Wewe hapo ulipo ni neno. Kwa hiyo wanaopigana na wewe wanapigana na neno ambaye ni Mungu wa Lusia. Wewe simama kidedea, neno haliwezi kupita hata siku moja. Haleluya. Mungu wa Lusia asifiwe. Beba hiyo imani itakusaidia ya kwamba Mungu ni amina. Hapana, ni shetani, sio Mungu. Mungu ni kweli. Mungu ni ndio. Beba hiyo imani moyoni mwako. Haleluya. Imewaponza walokole wengi, wana mashaka na Mungu anayemwamini, wana mashaka na Mungu anayemtumikia, wanamtolea na sadaka. Mungu asifiwe. Mungu anayemtumikia mahali hapa ni amina.